Baada ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kuzungumza na kusema kituo cha mafuta kilichotozwa faini ya shilingi milioni 28 kwa kuchanganya na mafuta yanayokwenda nje ya nchi kwa kukosa vinasaba, kituo hicho kimezungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba kauli hiyo sio ya kweli. Kiwango cha mafuta wanachonunua kwa kulipia kodi ndicho kiwango cha mafuta wanachokiuza, jambo ambalo wamesema wapo tayari kulihakiki jambo hilo kwenye mamlaka ya mapato nchini Tanzania.
Ninaitwa Dennis Musiba, General Manager wa kampuni ya Sango Petrol Station, kampuni ambayo inaendesha biashara ya mafuta kupitia sheli ambazo zipo katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Tunalo tatizo ambalo tuliripoti kwa mara ya kwanza na leo ninarudi kwa mara ya pili baada ya majibu ya mkurugenzi wa EWURA. Tunazo faini ambazo tumelipishwa ndani ya miezi miwili, jumla ya milioni 28, faini 4 za milioni 77, faini ambazo kama kampuni haturidhiki nazo. Ni faini kubwa, lakini pia hakuna tunachokifanya katika mafuta yetu, ndiyo maana tunalalamika. Tunaomba kilio chetu kiweze kumfikia Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na wizara inayoshughulika na mafuta, lakini pia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu. Tunacho kilio kikubwa, tunaelekea kufunga kampuni yetu na ni kwa sababu ya faini hizi ambazo hazina mwelekeo. Faini hizi zinatokana na kuambiwa ya kwamba ubora wa mafuta yetu hauko sawa, lakini pia dawa ambayo inatakiwa kuwepo katika mafuta haipo. Mambo ambayo tumeuliza toka awali walipoanza kutupiga faini hizi na hawakutuambia chanzo ni nini. Ila jana nimesikiliza majibu ya mkurugenzi na kusema ya kwamba tunachanganya mafuta ya transit. Nimuombe mkurugenzi kwa sababu amelalamika ya kwamba yuko tayari kutupeleka TRA pia nao watupige faini, na sisi tunasema tupo tayari kwenda TRA kwa sababu taarifa zetu ni za wazi. TRA wanazo mashine kwenye vituo vyetu vyote vitano ambazo zinakusanya rekodi za mauzo, na sisi pia tunazo rekodi zetu za manunuzi. Hivyo TRA tunawaomba kwa kushirikiana na EWURA kama ambavyo wamehitaji, waje tuweze kukagua, je, kati ya manunuzi na mauzo yetu yapo mafuta ya ziada haya ambayo mkurugenzi anasema kwamba ni mafuta ya transit. Lakini pia barua ambayo niliiandika tarehe 26 ya mwezi wa 10 kwenda kwa mkurugenzi na kikao ambacho nilifanya na wasaidizi wake, tuliwaeleza kama kampuni tuko tayari hata kufungua rekodi zetu za CCTV kamera waweze kuangalia namna ya ushushaji, kama kuna kitu chochote kinachoongezwa cha ziada. Tupo tayari kutoa taarifa za magari yetu, maana yote yana ving'amuzi. Yote haya pamoja na kuwaeleza, lakini watendaji wake hawakuwa tayari kuweza kutoa ushirikiano, kwa maana ya kwamba wao wanatuambia kazi yao ni kuja kukagua na kutupiga faini. Tupo tayari kwa ukaguzi ambao wao wanaweza kuufanya ili tu tuweze kulimaliza tatizo hili. Jambo linalonisikitisha ni kwamba mambo ambayo anaendelea kuyaongea mkurugenzi, anatuambia kwamba tumelipa faini kwa sababu tunakubaliana na kosa. Si kweli, ni kwa sababu muda na aina ya mtindo ambao wanautumia kuja na kuweza kutulipisha faini hauko sawa, ni unatishia kuanguka kwa biashara zetu. Lakini la pili, sisi tunafanya biashara katikati ya wafanyabiashara wengine wa mafuta, biashara ambayo ina ushindani mkubwa, hakuna mtu ambaye afahamu. Kuendelea kufunga sheli kusubiri mpaka kuweza kushindana nao, maana yake ni kupoteza biashara yetu, kupoteza wateja wetu, kitu ambacho hatuwezi kukifanya kwa muda huo ambao wakiwa wamekuja. Si kwamba tunazilipa hizo faini kwa sababu tunakubaliana na jambo ambalo wanalizungumza. Tunaendelea kuwaomba, tupo tayari kutafuta suluhu ya jambo hili. Tunawaomba watupatie msaada kama wao kweli ni walezi wa biashara hizi za mafuta. Ninachoamini, mwalimu anatoa mtihani, wanafunzi wakifeli anawapa adhabu, lakini mwisho anawasahihisha, mlifeli hapa na hapa na hapa na hapa. Tunaiomba sasa serikali ya Mama Samia itusaidie katika hili. Tuko tayari kutoa vithibitisho vyovyote ambavyo vitahitajika ili kuweza kulimaliza hili, kama kweli taasisi hii ya EWURA iko tayari kumsaidia mfanyabiashara. Niombe kuweka hili jambo sawa. Lengo letu la msingi Si kushindana na serikali. Lengo letu la msingi si kujiona kwamba ni wakubwa. Uwezo sisi wa kuwa wakubwa kuliko serikali haupo, wala uwezo wa kuwa wakubwa kuliko taasisi hii ya EWURA haupo. Lengo letu sisi ni kupata muafaka na stahiki zetu katika biashara, kwa maana sisi ni Watanzania wa kawaida, ni wapambanaji wa kawaida. Naamini ya kwamba kwa Tanzania yetu si dhambi mtu kuwa na fedha, si dhambi mtu kufanya biashara. Hivyo tunahitaji kuendelea na biashara zetu kwa uhuru na kwa haki, kwa maana tunafata taratibu zote za sheria.
Sasa ukienda ukachanganya, kwa mfano ukachukua mafuta ya taa ukachanganya na diesel, huo ubora unatoka. Ukiondoka huo ubora, tukipita tena tukichukua sample pia tunagundua kwamba ubora umetoka au mafuta hayafai. Kwa hiyo ana makosa yote hayo amekamatwa nayo. Na sio yeye peke yake, wote wanaochakachua. Sisi tunazunguka nchi nzima, muda wote watu wako barabarani wanafanya kazi.